Niombe mtumishi, simama na Mungu akuweke nguvu sana. Ni mtumishi kijana, ni machachari, anacheza namba 9 leo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Abe changiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ndiyo, tumepata wakati mwingine tena wa kufika tena mahali hapa kumshukuru Mungu. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna wengi ambao walitamani kuwa na sisi lakini hawakupata nafasi, wengine wameumwa, lakini sisi Mungu ametupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, na mimi nataka nimshukuru Mungu. Wiki iliyopita na mimi kidogo nipate ajali. Namshukuru Mungu kwa sababu alinisaidia. Ilikuwa ni highway, naenda kazini, na kikawaida unapoingia highway lazima uingie kidogo na speed. Sasa nilipokuwa naingia highway, nyuma yangu kulikuwa kuna gari. Kikawaida gari zote kwenye hii barabara ya kwanza, gari zote zinatakiwa ziende upande mwingine, na kuna baadhi ya gari ambazo zilinipisha nikaingia. Sasa gari ambayo ilikuwa mbele yangu ilikuwa kidogo speed yake ilikuwa iko chini, sijajua kama ilikuwa na shida au nini. Nikataka sasa kuvuka kwenda barabara ya pili. Sasa kumbe nyuma yangu kulikuwa kuna gari ambayo ilikuwa na speed sana, na sijajua kama kilikuwa ni kitu gani, kwa sababu niliangalia sikuona chochote nyuma yangu. Alafu ile gari ilikuja spidi, kipindi mimi naonesha nataka kwenda kwenye hii barabara nyingine, haijapiga hata honi kuniambia kwamba kuna gari nyuma inakuja. Sasa nilipojaribu kuingia hivi, bahati nzuri nikaangalia kwenye vile vioo, yani ilikuwa kidogo tu inifikie, na ile ingekuwa ni ajali mbaya sana, kwa sababu yani ilikuwa speed sana. Sijajua kama ilikuwa ni 100 ile, sijajua kama ilikuwa ni 70, sijajua, lakini alikuwa yuko speed sana. Na bahati nzuri kwa sababu nilimuona haraka, nikampisha yeye akapita, lakini alipitia sasa pembeni, akapita haraka akaenda, mimi nikabaki tena nyuma yake. Kiukweli nilijiuliza maswali mengi sana. Unajua barabarani unaweza ukawa unaendesha vizuri, lakini kuna watu wengine ambao vichwa vyao viko vizuri. Na ndio maana unapokuwa huko barabarani, angalia na watu wengine. Usijiangalie ai nikiendesha sawa sawa, unaendesha vizuri, lakini watu wengine sasa. Kuna watu vichwa vyao, kuna wengine wamevuta mabangi, wana mashida mbalimbali, wana stress. Kwa hiyo ni kitu cha kuwa na uangalifu sana. Na ukisema kwamba ilishi mango ela tukali, mango shida nzole kompyuta mango tumira mbuka. Sasa uwezo wa kufanya kazi kwenye kompyuta unao? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa sababu aliniponya kwenye ile ajali. Na bila kupoteza wakati, tutaenda kufungua Biblia zetu. Mwalimu Boniface utanisaidia tena. Tulianza ile last week, tulikuwa na kichwa cha somo kinachosema silaha zote za Mungu. Na tulichambua mambo mengi sana wale ambao walikuwepo, na nitapitia tu kwa waraka waraka, lakini kuna sehemu ninaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia kwanza Waefeso 6. Unaweza kumsaidia mwalimu Mike kwanza. Waefeso 6
Waefeso.
6 ya 6:11.
Ndio, tunasoma katika jina la Yesu. Waefeso 6:11.
Ndio.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga ila za shetani. Hii ndiyo sababu ya kufundisha silaha zote za Mungu. Kufundisha silaha za Mungu ni kwa sababu tuweze kuzipinga ila zote za shetani.
Unajua katika maisha yetu shetani ana mipango mingi mibaya. Mipango mingine tunaijua na mengine hatuijui. Kama hii ya maajali, unaweza ukawa barabarani tu unastukia watu wamepata ajali na alikuwa yuko sawa bila shida yoyote. Na ndio maana tunatamani watu wawe wanazijua hizi silaha za Mungu, kwa sababu unapozijua hizi silaha au unapozivaa hizi silaha unakuwa ni jasiri na unatembea una ujasiri, kwa sababu una silaha zote za Mungu. Na tukasema kwamba silaha ni nini? Silaha ni kifaa cha upiganaji dhidi ya wanadamu au mnyama. Silaha ni kitu ambacho unaweza ukatumia kwa mtu au mnyama. Tuna wale ambao wanaotumia marisasi, visu, hizo ni silaha. Na hizo silaha zinatumiwa kwa mwanadamu au kwa mtu. Kuna zile ukienda hapa kwenye mall, kuna zile ambazo zinawinda tu wanyama na kuna zile zingine ambazo zimewekwa kwa sababu ya kuwinda watu. Kwa hiyo silaha ni kifaa ambacho kimewekwa kwa sababu ya kuweza kupambana na mtu au wanyama. Na tukasema silaha zetu tunazoziongelea ni silaha za kiroho, sio silaha hizi za kuwinda wanyama au kuwinda watu. Silaha zetu sisi tunazozifunza hapa ni silaha za kiroho. Na ndio maana Biblia ikasema kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ule ulimwengu wa roho. Tunapigana na mwovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi silaha tunazozifunza hapa ni silaha za kiroho. Kwa hiyo unapovaa hizi silaha, aidha unapozijua hizi silaha, zinakusaidia kuweza kusimama mbele ya shetani, zinakusaidia kuweza kupigana na shetani. Tukasema kwamba kuna aina mbili za silaha. Kuna aina mbili za silaha. Kuna silaha ya kwanza inaitwa ni silaha ya kujitetea. Kazi ya hiyo silaha ni kuweza kukuprotect wewe. Kukuprotect kivipi? Unaweza ukasimama mbele ya adui ukiwa na hizo silaha, una uhakika kwamba utapigana naye kwa sababu una hizo silaha. Tukasema aina ya kwanza ni hiyo silaha za kujitetea, na tukasema silaha ya kwanza ni ukweli. Tukasema ukweli ni kusema jinsi ilivyo. Katika maneno fulani unaweza ukawa umemwambia mtu au umeambiwa na mtu, ukipindisha neno katika yale maneno tayari umeharibu, sio tena ukweli, umekuwa ni uongo. Kwa hiyo unapovaa silaha ya ukweli, unapoishi maisha ya ukweli, tayari ujue kwamba wewe una silaha ya kwanza na itakusaidia wewe kuweza kusimama mbele ya adui na kupigana naye. Na tutaenda kusoma tu kipande kimoja katika ile kitabu cha Methali 6:16 mpaka 19. Methali 6:16 mpaka 19.
Ndiyo tunasoma Methali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 19.
Ndio, kuna neno nalitafuta pale.
Biblia inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Kuna vitu sita vilivyochukizwa mbele za Bwana.
Naam,
Kitu chochote kinapokuwa ni chukizo mbele za Bwana tayari ni dhambi.
naam, viko saba vilivyochukizo kwake.
Ndio.
17, macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Ndio. Ndio. Ndio.
18, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu.
Ndio. Ndio.
19, shahidi wa uongo asemaye uongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema shahidi wa uongo ni mtu ambaye anayeshuhudia uongo. Labda kwenye lile jambo hajaona kitu fulani, hajaona kitu chochote, labda naye ameambiwa. Unajua kuna kile kitu unaweza ukaambiwa, ukaenda ukisema kwa mtu, kumbe kilikuwa ni cha uongo. Biblia inamuita kwamba wewe ni shahidi wa uongo kwa sababu umeongea kitu ambacho sio cha ukweli. Biblia inasema kwamba kuna vitu sita au saba vilivyochukizwa mbele za Mungu. Kati ya hivyo vitu saba ni ulimi wa uongo au shahidi wa uongo. Unapokuwa unasema uongo, unapokuwa unasimama na kutetea uongo, ujue tayari wewe umeikosa ile silaha ya kwanza ambayo ni ukweli. Ile wiki iliyopita tukasema kwamba Mungu ni ukweli. Kwa hivyo unaposema ukweli ujue kwamba wewe ni mfano wa Mungu duniani. Unapochukulia silaha ya ukweli katika ulimwengu wa roho, ndipo utakapogundua kwamba ukweli kumbe ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya Mkristo. Na unapoishi maisha ya kudanganya danganya, ujue kwamba wewe umeikosa silaha ya kwanza, silaha ya kwanza ambayo ni ukweli. Na Wakristo wengi wamechukulia uongo kama ni kitu tu Cha kawaida. Na kuna wale wengine ambao wanasema nimedanganya, nachimba na haja nachimba watu ile chaini. Sawa, inaweza ikakusaidia, lakini yule mtu ambaye umemdanganya akigundua kile kitu kama umemdanganya, kuna kitu gani kitakachoendelea? Kuna fujo, kuna mtu hawezi tena akakuaminia. Kuna wale ambao utakuta anaweza akakusalimia, akiongeza maneno mengine anasema a oshimo oyasha yaamini shila salamu tu na wacha, lakini onge oshimo oya nikyo moyo takio chimbele chai. Kwa sababu gani? Umeshatengeneza hali ya ule mtu kuonesha kwamba wewe unadanganya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiyo maana kwenye maisha ya Mkristo unatakiwa ujifunze kuwa ukweli, hata kama ni jambo ambalo linaweza likamuumiza mtu mwingine. As long as umesema ukweli ni kitu kizuri. Lakini ukijaribu kutafuta maneno ya kutaka ule mtu akusikie huko mtu mzuri, sijui huko salama, itakusaidia kwa ule muda. Lakini atakapogundua kwamba ni uongo ambao ulikuwa unauongea, tayari hata kama kuna vitu ambavyo alikuwa anatamani kukusaidia, hawezi tena kukusaidia. Na hata kama akikusaidia, ule msaada wake utapungua. Kwa sababu gani? Anakuona wewe ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo unaposimama na kuongea ukweli, ujue tayari kwenye ulimwengu wa roho una silaha ya kwanza. Na hiyo ni silaha kubwa sana kwenye maisha ya Mkristo. Wengi wanachukulia jambo ukweli au jambo uongo ni kitu tu cha kawaida. Kuna wale wanaosema sitaki kumwambia hivi kwa sababu naweza nikamuumiza. Lakini still bado utabaki kuwa ukweli. Na unatakiwa umwambie. Kwa sababu gani? Usipomwambia kwa ule muda, akijua kwa mtu mwingine italeta madhara makubwa kwako na kwa watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tukasema kwamba silaha ya kwanza ni ukweli. Simamia ukweli hata kama ni jambo ambalo lingemuumiza mtu kivipi. Uongee ukweli. Kwa sababu unapoongea ukweli hata mbele za Mungu ataona kwamba wewe ni mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia silaha ya pili ambayo ni haki. Haki maana yake ni kusema kwamba ni mtu anayeenda pamoja na Mungu. Ni mtu anayesikiliza neno la Mungu, ni mtu anayesikiliza maagizo ya Mungu. Ukianza kusoma kitabu cha Mwanzo, utaenda kukutana na Ibrahimu alitembea pamoja na Mungu sehemu tofauti tofauti. Ni kwa sababu gani? Ibrahimu alikuwa ni mtu wa haki, alimsikiliza Mungu. Imagine ukienda kuona sehemu siku ya kwanza Ibrahimu amekutana na Mungu, Mungu amemwambia kwamba nenda sehemu usioijua. Ya Mungu amemtuma Ibrahimu aende sehemu ambayo Ibrahimu haijui. Na Mungu amemwambia kwamba uende uwe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Alimsikiliza Mungu. Hata kule Ibrahimu alipokuwa anaenda hakujua kwamba naenda wapi, lakini kwa sababu ni sauti ya Mungu ililazimika aende, lakini aende sehemu ambayo hajui ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki, alisikiliza neno la Mungu. Na ukienda kuangalia, sijui kama ni Zaburi ile, Daudi anasema kitu kikubwa sana. Anasema kwamba tangu nilipokuwa kijana mpaka nimezeeka sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Maanake kwamba kwenye maisha ya mtu mwenye haki Mungu hawezi akamwacha. Kwa mazingira yoyote, kwa hali yoyote, Mungu hawezi akamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Ibrahimu alitembea pamoja na Mungu kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki. Lakini achilia mbali na kutembea pamoja na Mungu, alikuwa akijua plani za Mungu. Tunaenda kuona kipindi Mungu anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, Mungu mwenyewe anasema kwamba nitaendaje kuangamiza Sodoma na Gomora na sijamwambia Ibrahimu. Imagine Mungu ana plani ya kwenda kuangamiza nchi fulani, alafu huku Mungu anajiuliza maswali kwamba kuna mtu sijamwambia kama naenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini mpaka Ashe na Ibrahimu amwambie kwamba anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora? Kwa sababu alijua ni mtu wa haki. Alitembea pamoja naye. Tunaenda kuona Ibrahimu, Mungu akaenda akamfikia Ibrahimu akamwambia kwamba naenda Sodoma na Gomora, naenda kuiangamiza. Maovu yao yamezidi sana. Ibrahimu anamwambia Mungu, wakipatikana watu 50, Mungu anasema kwa ajili ya watu 50 sitawaangamiza mji wa Sodoma na Gomora.
Ibrahimu akaendelea kushuka. Wakifika watu wa 45 ambao ni wa haki, sitaangamiza. Walifika mpaka watu 10. Mungu akasema wakipatikana hata watu 10 kwenye nchi ya Sodoma na Gomora, sitaangamiza. Imagine Ibrahimu anajaribu kuwatetea watu wa Sodoma na Gomora mbele za Mungu. Maanake kwamba mpaka Mungu aende kuangamiza Sodoma na Gomora, alijua kwamba kuna maovu mengi. Na kama kulikuwa na mtu wa haki kwenye ile nchi ya Sodoma na Gomora, alikuwa ni Lutu na familia yake tu. Wengine wote walikuwa ni waovu. Wengine wote kabisa walikuwa ni waovu. Alafu kuangalia hao watu 10 hawakupatikana, maana kwamba Mungu alienda kuangamiza. Lakini kwa nini mpaka amwambie Ibrahimu anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora? Kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Alisikia kutoka kwa Mungu, alisikia kile Mungu alichomwambia kila siku. Kwa hiyo unapoishi maisha ya haki, unapoishi maisha ya haki, kwa lugha tu ya kawaida, wewe ni rafiki wa Mungu. Hakuna kitu Mungu atakifanya kabla hajakuambia. Hakuna kitu Mungu atakifanya mahali fulani afu akose kukufikia kuambia. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu mwenye haki mbele zake. Kwa hiyo hiyo ni silaha ya pili kwa Mkristo. Unapoishi maisha ya haki, unapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, tayari una silaha ya pili. Na hiyo silaha itakusaidia wewe kusimama mbele ya adui na kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia twende kuangalia silaha ya tatu. Silaha ya tatu ni imani. Tunapomwamini Yesu Kristo katika maisha yetu, tunapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tayari tuna silaha ya tatu. Na ukisoma ile Waefeso ule mstari wa ile sura ya 6 ukianza 11 kushuka, tunaenda kuona imani inaitwa ni ngao. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni ngao. Tunaenda kuona kipindi cha maandamano, maaskari wamezoea kuchukua zile ngao za kuweza kuzuia labda majiwe, labda vitu vingi vingi sana. Unajua kipindi cha maandamano kuna waga zile vurugu vurugu, kuna wale ambao wanavunja hata machupa wanayatupia. Sasa maaskari wanachukua zile ngao za kuweza kuwasaidia ili labda kunaweza kukatupwa jiwe au kitu chochote kibaya kisimzuru yule askari. Ile ndio inaitwa ulimwengu wa roho, inaitwa ni imani, ile ngao. Biblia inasema kwamba kazi ya ile ngao ni kuweza kuzuia mishale ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya ile imani, kazi ya imani katika maisha yetu ni kuweza kuzuia vitisho, kwa sababu shetani ana vitisho vingi sana katika maisha yetu. Na kama bado una hali ya vitisho vitisho, unavikubali vile vitisho, maanake kwamba ndani yako bado imani yako haijawa sawa. Hiyo ni silaha ya tatu ukitaka kusimama kupigana na adui. Lakini pia tukasema aina ya pili ya silaha ni silaha za kumshambulia shetani. Tumeshaona tayari silaha za kuweza kutusaidia sisi, kutuprotect sisi ibilisi asitufikie. Baada sasa yapo unachohitaji ni nini? Unahitaji sasa kupata ile silaha ya kumshambulia. Baada ya kujua kwamba shetani ameshakuja katika maisha yako, umeshamgundua tayari na umeshakuwa na hizi silaha, sasa unatakiwa sasa uwe na silaha ya kumshambulia yeye sasa. Kwa sababu yeye si ameanza mashambulizi, unatakiwa sasa ujibu yale mashambulizi. Na unajibuje yale mashambulizi? Ni hii silaha ya aina ya pili, silaha za kumshambulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaenda kuangalia silaha ya kwanza ya kumshambulia shetani, tukasema ni neno la Mungu. Na ndio maana piga ua, shetani anapigana sana na mtu anayetaka kusoma neno la Mungu. Unaweza ukaja kanisani kama hivi, ukarudi nyumbani ukakaa, ukafanya shughuli zako, lakini ukigusa tu Biblia au ukitaka kulisoma neno la Mungu, hapo ndipo unaanza vita na shetani. Kwa sababu shetani anajua kitu kimoja, yeye hana nguvu. Anachotumia ni mikwala. Anachotumia yeye ni njia njia zake hizi. Ndio maana kwenye kile kitabu anaita kwamba hila zote za shetani. Anachokitumia yeye ni kutaka wewe usilijue neno la Mungu, kwa sababu ukilijua neno la Mungu amekwisha. Ukiliweka neno la Mungu ndani yako tayari umemteka ibilisi. Na ndio maana shetani anapigana sana na Mkristo anayetaka kusoma neno la Mungu.
Na ndio maana Wakristo wengi sana wamechukulia kwamba kusoma neno la Mungu limewekwa kwa sababu tu ya wachungaji na watumishi wanaosimama kuhubiri. Hapana. Neno la Mungu limewekewa kila mtu aliyemjua Yesu Kristo, ni lazima alijue na alisome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni silaha ya kwanza ya kumshambulia shetani. Usipokuwa na hii silaha, hauwezi ukamshambulia shetani. Hauwezi ukapigana naye. Twende kuangalia Yesu anatuambiaje. Tuangalie Mathayo sura ile ya 4, anza ule mstari wa kwanza pale. Kuna neno tunataka tuchukue pale.
Sura ya 4 na mstari wake wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio. Ndio.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuona Yesu mwenyewe anatufundisha jinsi ya kumshambulia shetani. Yesu anafunga siku 40. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akamchukua akampeleka huko aende kufanyiwa kipimo. Imagine Yesu ndiye anafanyiwa kipimo. Alafu anafika kule anafunga siku 40. Biblia inasema kwamba alipofika kwenye zile siku za mwishoni zile, Ibilisi huyo hapo. Zile siku za mwishoni zile, Ibilisi huyo hapo. Yesu anajihisi njaa. Shetani anamwambia kwamba geuza hilo jiwe kuwa mkate. Yesu anamjibu kwamba mtu hataishi kwa mkate, bali kila neno litokako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mpaka Yesu amjibu shetani kupitia neno la Mungu? Kwa nini Yesu atumie neno la Mungu kumjibu shetani? Maana yake kwamba kuna nguvu fulani ya kumzuia shetani, kuna nguvu fulani ya kumfukuza shetani kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu amefunga siku 40. Alafu unafika kwa sababu kuna mtu unaweza ukafunga ukafikiri labda umemfukuza shetani yuko mbali sana. Hapana, shetani tu yuko pale. Shetani tu yuko pale. Lakini kinachomzuia shetani kwako ni nini? Ni yale mashambulizi asikufikie. Huyu ni mtu wa aina gani ambaye anakemewa kila siku alafu hafi wala hakimbii, na hata ukimkimbiza tena anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani anapigana sana na Mkristo anayejua neno la Mungu, anayelisoma neno la Mungu. Kwa sababu ukilijua neno la Mungu, umemjua shetani. Nikasema ile last week kwamba ndio maana unaweza ukakaa unajaribu kusoma Biblia kidogo. Unaanza kukumbuka na mambo mengine ambayo hujafanya. Kumbe sikufua. Kumbe usifikiri kile kitu ni cha kawaida, hapana. Kwa nini haukukumbuka kufua, umekuja kukumbuka kipindi unasoma neno la Mungu? Kwa nini hukukumbuka kufanya mambo mengine pale nyumbani, unakumbuka baada ya wewe kusoma neno la Mungu? Hiyo kwanza ni swali tu ya kujiuliza. Unapojaribu tu au unapokuwa na mpango wa kusoma neno la Mungu, ndipo unaanza kuhisi vitu vingi vingi sana. Yaani kama una kamzigo mzigo, kama kuna vitu ambavyo sijamaliza pale nyumbani. Unaweza ukakaa hapo ukasoma sehemu moja, Mathayo 10, okay, nitasoma tena baadaye. Unakimbia kule, unakimbia, unakimbia. Unapokuwa unafanya vile, yeye anakupotezea muda. Ukifika tena muda wa kulala, unasema wewe ni lala. Sasa tu meshi, unafunga, unalala. Hivi jaribu kutafakari siku ya mwisho, hata kama umesinzia, siku ya mwisho umewahi kusinzia, ulikuwa unasoma Biblia alafu ukastuka Biblia imekuangukia labda kifuani. Wengi sana wanaanguka tu na simu zao. Umechati, umechati, umechoka, unaanza kusinzia, unasinzia pamoja na simu. Nikasema ile kuna wengine mpaka anafikia mahali, unajua simu inapelekaga mtu mbali. Unajikuta tu waje uigunda picha, waposti. Fulani hapo sie kupigia.
Simu nastuka. Obo apostie. Shina posti. Lola hobe status. Mango wale bana chimbele cha bana waivunda picho mwenyewe wa posti. Bwana Yesu atusaidie sana. Simu sio mbaya. Simu ni nzuri sana kwa sababu kazi yake ni kuwasiliana na watu, wajulie watu wali, sio mbaya sana. Lakini matumizi yake inapozidi kuzidi neno la Mungu, tayari uko kwenye hatari. Kuna wale wanaosema mimi siwezi nikatumia hii Biblia. Sawa, haina shida. Mimi sina ubishi na yule mtu ambaye anayetumia Biblia kwenye simu yake. Lakini swali ni kwamba ile Biblia kwenye simu yako unaisoma? Hiyo ndiyo challenge, kwa sababu haya maneno ambayo utakayosoma kwenye hii Biblia ndiyo ambayo utakayosoma kwenye simu yako. Najua kuna watu wengi hauwezi ukaenda na hii Biblia makazini, wapi. Ndio maana tumeweka hizo Biblia kwenye simu zetu ili ziwe zinatusaidia kusoma. Lakini swali, umeidownload kwenye simu yako, sawa, unaisoma? Hapo ndipo pana challenge, kwa sababu hata unapo ujaribu tu hata kwenye simu yako ukijaribu kusoma Biblia, challenge ni ile ile. Ndio maana unaweza ukaingia hata ile ya kwenye simu yako, unaingia unasoma kidogo, unaona ka message kanafika pale ka group, unaingia kwenye group, unaanza kucheka, unaanza kucheka. Hiyo yote ni ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Hataki wewe kulisoma neno la Mungu, kwa sababu unapolisoma neno la Mungu, unapotenga muda wako kusoma neno la Mungu, hapo ndipo unapoendelea kumjua ibilisi na unaendelea kumjua Mungu sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale wanaosema mimi sielewaki sana kusoma neno la Mungu, ninaposoma sielewi. Sawa, kwenye Biblia hao watu wapo. Kuna watu walikuwa wajui kusoma Biblia, kwa sababu yaani ukileta excuse mbele za Mungu, Mungu atakwambia hiyo sio excuse, tafuta nyingine. Ukitafuta nyingine tena atakwambia hiyo sio excuse, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wajui kusoma neno la Mungu, lakini still bado waliendelea kusoma. Maana kwamba unaposoma neno la Mungu, unapojitoa, unapojitahidi kusoma neno la Mungu, ndipo linapokuja kwako. Tunaenda kuona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mtu mmoja tutasoma habari zake. Matendo ya Mitume, tuangalie kwanza 19:20.
19,
20.
20.
Ndio.
Ndiyo tunasoma Matendo ya Mitume sura ile ya 19 na mstari wake wa 20.
Ndio.
Biblia inasema, hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Ndio.
21. Mambo hayo yalipokwisha kumalizika, Paulo akaazimu rohoni mwake, akiisha kupita katika Makedonia na Akaya, aende Yerusalemu, akisema, baada ya kuwako huko yanipasa kuona na Rumi pia.
Ishia kwanza hapo, tuangalie sura ya
Matendo ya Mitume sura ya 8
8:26.
mstari wake wa 26.
Ya, kuna kitu nakitafuta pale.
Ndiyo tunasoma.
Ndio.
Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Ndio. Ndio.
Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Ndio. Ndio.
Akawa akirejea ameketi garini kwake akisoma chuo cha nabii Isaya.
Ndio.
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayosoma?
Ndio. Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kukutana na huyu mtu. Alikuwa akitoka kwao kwenda Yerusalemu kumwabudu Mungu au kumtolea Mungu sadaka.
Na Biblia inavyozungumza hapa, inazungumza kwamba huyu mtu alikuwa akisoma neno la Mungu. Alikuwa akisoma neno la Mungu, lakini alikuwa haelewi jinsi neno la Mungu yaani hakujua maana ya lile neno ambalo alikuwa analisoma. Nataka kukwambia wewe ambaye unatoa excuse kwamba unasoma Biblia lakini hauelewi. Kuna mtu ambaye alikuwa anaisoma na alikuwa haielewi. Kwa sababu huyu mtu ilionekana ndani yake kuna ile juhudi, kuna ile bidii ya kutaka kulijua neno la Mungu. Mungu alimtoa Filipo kule ambako alikuwa na hudumu, akamtoa akampeleka kwa huyu mtu. Imagine, Roho Mtakatifu alimsafirisha kumtoa Filipo kule alikokuwa kumpeleka kwa huyu mtu mmoja ambaye alikuwa haelewi neno la Mungu. Biblia inasema kwamba alikuwa akisoma chuo cha nabii Isaya. Na kipindi anasoma kile chuo, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akamwambia Filipo asogee kwenye lile gari asikie kile yule mtu anachokisoma. Alafu Biblia inasema kwamba Filipo akamuuliza yule mtu, haya maneno ambayo unayasoma yamekuelea? Maana kwamba hiki unachokisoma kinakuelewa? Shuka pale chini mwalimu. Tuangalie pale chini anavyojibia.
31.
Ndio.
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Ishia hapo hapo. Akamjibu Filipo, nitawezaje kuelewa neno la Mungu mtu asiponiongoza? Kama wewe huelewi neno la Mungu, siku ya mwisho wewe kuwatafuta wachungaji kuambia kwamba hapa sipaelewi ni siku gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Maana kwamba huna excuse yoyote mbele za Mungu. Unaposema kwamba mimi nasoma neno la Mungu lakini silielewi, Mungu atakuletea huyu mtu hapa. Huyu alikuwa haelewi. Lakini mimi Mungu nilimleta mtu wangu na akamfundisha yule mtu na akajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbele za Mungu huna excuse yoyote ya kusema kwamba mimi sisomi neno la Mungu kwa sababu eti mimi silielewi. Hakuna kitu kama hicho mbele za Mungu. Ibilisi tu amekuteka, ameteka maisha yako, unashindwa kupata tu nafasi. Na kitu kikubwa ukijua kwamba umeipoteza silaha, achilia mbali na kulisoma, lakini ujue ndani yako silaha ya kumpiga ibilisi umeikosa. Mpaka iwekwe iwe silaha ya kwanza ya kumshambulia shetani, maana kwamba ni silaha ambayo ina nguvu kubwa. Usipoijua hii silaha ya kumshambulia ibilisi, ibilisi atakutesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hii ni silaha ya kwanza ya kuanza kumshambulia shetani. Hii ni silaha ya kwanza ya kumshambulia ibilisi. Usipokuwa na hii silaha, huwezi ukasimama mbele ya adui yoyote. Huwezi ukapambana na adui. Utapambanaje na adui na wakati hauna nguvu? Utapambanaje na adui na wakati mikononi mwako hauna silaha? Na silaha ambayo tumepewa ni neno la Mungu. Sasa wewe haulisomi neno la Mungu, unategemea hiyo silaha inatoka wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Twende kuangalia silaha ya pili. Silaha ya pili ni maombi. Au maombi na kufunga ni vitu ambavyo vimeambatana. Maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo ya mtu na Mungu. Inaitwa ni mazungumzo, yaani unazungumza, unapoomba tayari wewe umeingia kwenye mazungumzo na Mungu, unaongea na Mungu. Sijaelewa ni kitu gani kimeendelea kwa Wakristo mpaka uwe unakosa muda wa kuomba. Watu wamesimama kumshuhudia Mungu hapa. Wanasema kwamba gari zilizokuja nyuma zingine zilibomoka, wengine wakaenda hospitalini. Kwa nini ile gari la kwanza hawakwenda hospitalini? Maombi ni silaha kubwa sana kwenye maisha ya Mkristo. Na kama unachukulia maombi ni kitu cha kawaida, ukichukulia ni kitu cha kawaida, lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho, maombi ni silaha kubwa sana kwenye maisha ya Mkristo. Na usipotenga muda wa kuomba, ujue wewe umeikosa silaha. Hii ndio ingine silaha ambayo tumepewa ya kumshambulia adui. Usipokuwa na silaha ya maombi, Itakuwa ni vigumu sana kupigana na Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi anatafuta njia nyingi sana, anatengeneza njia nyingi sana. Ndio tunasema maajali, anatengeneza vitu vingi vingi sana. Lakini kama ukiwa una maombi, kunakuwa na ile nguvu inakuzingira, kunakuwa na ile nguvu ya Mungu. Yale mazungumzo ambayo umeongea na Mungu, Mungu anasema kwamba nimezungumza na mtu wangu na nitamlinda kote atakapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Twende kuangalia Mathayo 17, tusomee tu ule mstari wa 16. Ndio? Ndio?
Tunasoma katika jina la Yesu. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake.
Ndio? Sio hapo, ni Mathayo 17:16.
Ndio, Mathayo
Ndio, 17:16.
17:16. Ndio tunasoma. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya.
Ndio.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuona habari ya wanafunzi wa Yesu. Biblia inasema kuna mama mmoja alimleta mtoto wake kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Alafu Biblia inasema kwamba wanafunzi walishindwa kumponya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama baada ya yeye kuona mtoto wake haponi, ikabidi aende kwa Yesu. Alipoenda kwa Yesu, jambo la kwanza amemwambia Yesu kwamba nilimleta huyu mwanangu ambaye mpaka sasa hivi anaumwa, nilimleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza kumponya. Yesu alishangazwa sana na kile kitendo. Anaenda kuambia kwamba sasa mtakaa na mimi mpaka lini? Yaani hiki ninachokifanya nyinyi hamkioni mpaka mshindwe kumuondoa pepo kwenye huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yule mama alipoleta mtoto wake, Yesu Kristo akasema mleteni huku kwangu mimi nimuombee. Tunaenda kuona Yesu akamwombea yule mtoto na ile pepo ikamtoka. Alafu ukiendelea kusoma, wanafunzi wa Yesu wakaenda kumuuliza Yesu Kristo. Wakamuuliza Yesu, kwa nini tumeshindwa kumponya yule mtu? Yesu Kristo akawaambia kwamba kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Na kuna neno ambalo amelimalizia kule Yesu Kristo. Anasema kwamba namna hii haitoki bali kufunga na kuomba. Maana kwamba huyu pepo hawezi akatoka mpaka muwe watu wa kuomba na kufunga. Ni vigumu sana watu Marekani kulala, mtu anakaa siku nzima hali kwa sababu ya kufunga, ni vigumu sana. Labda wengine walikuwa wanafunga Afrika kwa sababu tu ya njaa. Hata kama shafunga, hata kama nufunga njala yo bwana, yani funga. Mimi nakumbuka siku moja, sijajua ile kipindi tulikuwa tunaombea kitu gani. Mimi mwenyewe nilikuwa hata sio mtu wa kanisani. Nikaja kuambiwa tu kanisa au utakula tu funge. Nifunga. Okay. Nikaamka asubuhi nikaenda shuleni. Sasa kuna rafiki yangu mmoja hivi, kwao palikuwa karibu na shule. Sasa akaniambia kwamba tutapita kwetu nivue uniform alafu tutaenda kwenu. Nikasema hakuna shida, tupitie tu kwenu kwa sababu ni karibu, alafu ndio tutaenda nyumbani. Kufika pale akavua uniform kila kitu. Nikaona akatenga chakula. Shike fungo ile uli. Nimesahau kabisa, sijui kama kuna mfungo wala kuna nini. Akili imeenda mbali. Hivyo sheke napikwa kabisa. Akatenga chakula. Tukapiga, tukapiga, tukapiga. Shetani alivyo mjanja, nilipotaka sasa kuchukua maji kunywa, sheke nafunga. Bwana Yesu atusaidie sana.
Rafiki yao ushachi wafunga vile. Babula nusu babula kanisa. Inongina chobwelwa to tofunge, inongina sheki nafunga vivyo nosi. Nikasema yani sole tuna maji. Nikakunywa na maji. Kwa sababu nilikuwa sijui. Niliambiwa tu nifunge, lakini sikujua nini tunafunga. Hata kule shuleni sikuwa naomba, nilikuwa tu yani tuseme nilikuwa nina njaa. Nalo sebana njala, shibi nafunga lomba kama shalo omba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hizi ni challenge sana kwa Mkristo. Sasa mimi naielewa hii kwa sababu nilikuwa kipindi kile nilikuwa sijaokoka, ilikuwa tu ni ile tofunge, tufungere Kongo, mufunge Kongo ole vita, vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo sasa ndo nikasema kwa hiyo kufunga ndio nikaanza sasa baada sasa ya kuokoka ndo nikajua sasa kufunga na kuomba. Mimi nakumbuka hata siku ya mwisho nimekuja hapa kanisani sijui hata kuomba vizuri vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Yaani mimi ninaposema kwamba kila kitu nimekujulia hapa, wewe usikatae. Kwa sababu mpaka nakumbuka siku ambayo nimepewa niombee sadaka kanisani mara ya kwanza, nikasema ndio naomba. Notendaje? Yaani unasimama tu naenda nasema tu Baba bariki hii sadaka, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa sijui. Lakini kadri siku zilivyoendelea nikasema neno kanisa kama endelea mimi hivi na usena sasa. Unajua kuna ile unafikiria kichwa nasema kama na bwana kwa maombi nani ele ngeni bino meshi na kwa mahubiri. Na kweli ilipopita tu wiki chache nikapewa kusimamia, nikasema eje nishi matenda ya shika sasa. Huku nina mpango wa kukimbia kanisa, lakini nikifika nyumbani najaribu kusoma Biblia, ingawa nilikuwa nasoma lakini sielewi. Ndio maana nasemaga Mwalimu Boniface na ndugu Koi walinisaidiaga sana kipindi kile. Nilikuwa nawapigia simu kila siku. Kwa hiyo nima nina notumia. Kwa hiyo nima na notenda. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa yani kama vile nilitamani hata niwe na mic pale, nikae niwe na wauliza uliza. Baada ya hapo nitumie bila. Yaani kila kitu nilikuwa natamani niwe na wauliza kwa sababu nilikuwa sijui chochote, nilikuwa tu niko mbali, nilikuwa sijui chochote. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu ya ile bidii ya kutaka kumjua Mungu zaidi, ndio imetufanya kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na watumishi wa Mungu kukusukuma kufanya jambo fulani. Unajua hizi huduma ambazo tumezipewa hapa, imefika mahali kuna vitu vingine tumevitenga, ni lazima vitenge. Nasema kwamba huu muda kama nisiposoma Biblia, kesho nitapewa mahubiri, nitahubiri nini? Ni lazima utasoma neno la Mungu. Na imetujenga, sio kwamba unachukulia tena Biblia ni kitu kibaya. Umechukulia sasa unaanza kufurahia, kuenjoy Biblia sasa. Unaweza ukaisoma unakaa hata masaa mawili matatu unafurahi. Yaani kuna ile hali unasikia kama unaongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo silaha ya maombi ni kitu kikubwa sana kwa Mkristo. Maombi na kufunga. Ndio maana ukipata dakika 5 za kuomba, ukiwa kwenye line, ukiwa wapi, muombe Mungu. Kemea nguvu zote za shetani. Mipango yote ya adui ishindwe kwa jina la Yesu. Yaani uwe ni mtu tu wa kujiombea kwa sababu haujajua kitakachotokea kesho ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ningekuwa nasimamia chumba cha maombi, ningekuwa na maswali ambayo ningekuwa nauliza watu. Kwa sababu kuna watu wengine anaweza akaenda kwenye chumba cha maombi. Ukijaribu tu kumwangalia lengo lake ni yeye aombewe, akipona anakaa tena nyumbani anasubiria magonjwa mengine aje kwenye chumba. Mimi ningekuwa na chumba ningekuwa nawafuata paka nyumbani, nauliza, zile siku ambazo ulikuja kwenye chumba, si tulikuombea ukapona? Nilipona. Kwa hiyo hivi unasikia magonjwa yoyote? Hapana, okay. Kwa hiyo umetugeuza sisi watumishi, waganga wa kienyeji au? Kwa hiyo unasubiria magonjwa mengine tena tuje tukuombee? Kwa sababu hii imekuwa kama ni style. Ukiangalia tu ndani ya mtu huyu, huyu hapendi maombi. Anakuja ombewe, magonjwa ikipona, anakaa nyumbani anasubiria magonjwa mengine, longini na shida anakuja. Sasa bibo tatole baganga ba shenji. Ni michezo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu moja kati ya maana ya maombi ni sisi tukuombee upate nguvu, umwabudu Mungu. Kitu cha kwanza ni umwabudu Mungu na nguvu zako zote. Umtumikie Mungu na nguvu zako zote. Ndio maana ya watu kukuombea hapo. Usifikiri labda tunakuombea uende Tyson au Amani ukiwa una nguvu. Hapana. Kitu cha kwanza tunakuombea upate nguvu, umtumikie Mungu, ufanye shughuli za Mungu ukiwa uko huru. Kazi na vitu vingine vinakuja nyuma. Lakini kwanza tunakuombea upate nguvu za kumtumikia Mungu, upate nguvu za kusimama na kufanya shughuli za Mungu. Kwa sababu mtu hawezi akafanya vitu vya Mungu anaumwa. Sasa wewe unaombewa alafu unaona kwamba umepata nafuu, umepata nguvu, unakaa nyumbani. No siku shimungo wengele anta nguo ya mango ile pindi hiyo nina balwachi nonge na chuya nao nini? Tule bangabeshenji. Kama watumishi wao wanabadilisha maombi waseme kwamba Mungu huyu mtu mponye, na kama ndani yake hakuna nia ya kuja tena kanisani, usimponye, akae na sisi hapa tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu imefika mahali watu wanakuwa na michezo, alafu wale watu wanaowaombea kila siku kwenye vyumba vya maombi hawafuatilii wale watu. Kwa sababu haitawezekana mtu umemwombea, umefunga, alafu yeye tena baada ya yeye kuombewa amepona, amekaa nyumbani. Ukimuuliza unaenda kanisani? Hapana. Unafanya kitu gani? Shia tebi anya bio kanisa, shia tebi. Kwa hiyo kipindi ulikuwa unaumwa, ulikuwa unapata nguvu za kwenda kwenye maombi. Tulikuwa tunaona Afrika hata dada zetu wakipata tu na mimba, utakuta kila siku, siku ya tatu, siku ya posho, hata akikubadili ya njegera au yanleka anaenda kwa maombi. Unamuuliza Yesu kwa boko? Ni mwayo maombi. Akizaa sasa, baada ya yeye kuzaa tena anakaa nyumbani anasubiria mtoto mwingine ndio anaenda kwa maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nilikuwa naona hata wake wa kaka zangu kabisa. Utakuta nikiona tu anaanza enda kwa maombi, unashete chini. Alafu ufuatilie tu maisha yake, akienda pa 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 akizaa, alafu akiambiwa, unaona pale sasa akiambiwa mwana akungama mda, ndo anakazana na maombi kabisa, mwene ombe mwene, na hata akifika nyumbani anaomba kabisa. Unasema no, tupata muombaji hapa. Akiambiwa mtoto tu ameshakuwa sawa, mwana ashile sawa, ashile tayari yulana. Akizaa vizuri, anapata siku nyingine ya kwenda kushukuru, anaenda kukaa nyumbani, anakaa bila tena mwe maombi. Bwana munuke chamanga sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi ningekuwa nina chumba cha maombi hawa twasopata shida manga sana. Ufuatili wano mboka. Kama watake yomba ya minano beto ya mishano be ano ili mango shiriki maombi. Kwa sababu watu walikuwa wanachukulia ni michezo na vile vitu vilikuwa wanachukulia kama ni vitu vya kawaida, lakini vilikuwa ni vitu vya hatari sana. Haitawezekana sisi tukuombee upone, ulikuwa una shida, ulikuwa na magumu, ulikuwa unashindwa hata kutembea, ulikuwa na mapepo, alafu ukae tu nyumbani kule umepona, unaanza shughuli zako. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana ukisoma sehemu nyingi kwenye Agano Jipya, Yesu alikuwa akimwombea mtu usiende kufanya dhambi tena. Ukiombea mtu ende kuambia ndugu zake. Maana gani aende kuambia ndugu zake? Aende kuambia ndugu zake kwamba Yesu alimponya. Aende kwa lugha nyingine, aende kuwahubiria wale watu wamjue Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia tu kwenye Agano Jipya, Yesu akimwombea mtu ni lazima awe na neno la kumsindikiza yule mtu atakapoenda kule. Maana yake kwamba sijakuombea hapa kwa bure. Nenda kule ukatangaze Injili. Nenda kule ukawaombee wengine. Nenda kule ukawasaidie wengine. Ndio maana Yesu alikuwa anasema hayo. Ingekuwa ni hivyo, Yesu angekuwa tu anawaombea wanaondoka na waacha, lakini alikuwa na maneno ambayo alikuwa akiwaagiza waende kuyafanya kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusichukulie mchezo. Maombi ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya Mkristo. Dakika moja, dakika mbili, dakika tano, hata kama una saa nzima, omba. Kwa sababu kama uombi una shida kubwa sana na hasara itakayokuja, na hapo ndipo watu sasa wanaanza sasa kutafuta utumishi wa Mungu. Anachotafuta mtumishi wa Mungu ni nini? Ni maombi. Anaumwa. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno ni kuomba na kumshukuru Mungu. Sasa umepatwa na shida, utaanzaje kuomba? Haujui kuomba.
Unategemea watumishi waanze kukusaidia sasa. Yaani bino nile wasamanga ujaribu atifunga tasuku chibele kabisa. Yaani unamwambia mtumishi yeye afunge, wewe unakula tu yano moya spaghetti, mtumishi huko anakufungia wewe unakula huko. Yaani ni kama vile haya magonjwa yamewekwa kwenye mwili wako ni kwa sababu tu ya mtumishi aje kukuombea. Yaani wewe mwenyewe haujitoi kwenye kile kitu, alafu unategemea tu watumishi waje tu kuombee upone kwa jina la Yesu uende. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hizi ndiyo silaha. Ukiwa na hizi silaha zote katika maisha yako, ukiishi na hizi silaha zote katika maisha yako, hakika utasimama mbele ya adui na utaweza kupigana naye. Usipokuwa na hizi silaha, hakuna chochote kitakachoendelea zaidi ya shetani kukupiga na kukupiga siku baada ya siku. Simama mahali ulipo. Natamani kwenye dakika hizi chache 5 au 6, jaribu kuangalia wapi ambako umekosa hii silaha. Hizi silaha ni muhimu sana kwenye maisha yako. Hapa sio mahali pa mchezo. Hapo sio mahali pa kuja kucheza kiukweli. Mahali hapa tunakuja kumjua Mungu zaidi. Kama unachukulia mahali hapa ni mchezo, mara mia ukae nyumbani, kwa sababu hakutakuwa na faida wewe kuja hapa kanisani. Lakini ukijua kwa nini uko hapa, ndio maana tunakufundisha vitu kama hivi. Ukumbuke silaha ya kwanza, ukweli, haki, imani, silaha ya kumshambulia shetani, neno la Mungu na maombi. Ukikaa na hivyo vyote vitu katika maisha yako, hakika utakuwa mshindi kila siku. Utakuwa hata kama utapitia magonjwa, shida mbalimbali, lakini Mungu hata kuacha. Kwa sababu gani? Anajua kwamba umezishika silaha zake. Lakini kama ukae chini na kutafakari maisha yako, utakuwa ni mtu wa kuteseka na kupata shida, na kumbe wewe mwenyewe ndiyo shida. Yawezekana mimi sijui maisha yako, lakini kumbe Mungu anayajua. Natamani kwenye hizi dakika 5 ujaribu kujiombea wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio ambaye unajijua. Unajijua wewe mwenyewe. Yatakwisha kabisa
Baada ya hayo, jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia atakusanya kwa furaha, bali makapi
Unaweza ukaanza kuomba, unaweza ukaanza kuomba.
nyimbo za wokovu za Mungu zitakaponyamaza, we uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa. Oh, atakusanya kwa furaha, oh, bali makapi yote yatatupwa motoni.
Jaribu kuombea huduma zako, ujaribu kuombea vitu vyako, mipango yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, Baba yetu uketie mahali pa juu, Mungu, tunalisifu na kulitukuza jina lako. Umeweza kutupa asubuhi njema, asubuhi nzuri, asubuhi ambayo umeibariki kwa ajili ya wana wako. Mungu, tunasema asante kwa sababu umetupa kibali cha kuweza kusimama mbele zako. Umeweza kutupa nguvu za kuweza kusimama mbele zako asubuhi ya leo. Mungu, umeweka neno, umetupa neno lako, silaha zote za Mungu. Mungu, tunaenda kuacha neno hili mikononi mwako. Umeliweka ndani yangu na nimesimama kwenye hizi wiki mbili kuongea kile ambacho ulichoniagiza mimi nikiseme mbele ya watu wako. Na nimeyatoa yote ambayo Yesu Kristo umeniagiza niyatoe. Nimesimama mbele zako kama mtumishi wako ambaye umemteua Yesu Kristo. Yesu Kristo, naenda kuweka watu wako mikononi mwako. Yesu Kristo, uwasaidie watu wako. Kama kuna mmoja amekosa kati ya hizi silaha, Mungu ende kumsaidia. Kama ni katika maombi, Mungu msaidie asimame na ombe na kufunga. Kama ni uzembe wa kulisoma neno lako, Mungu kamsaidie alisome neno lako. Kama amekuwa ni muongo, Mungu msaidie awe mtu wa kusimamia ukweli, kwa sababu wewe Mungu ni ukweli. Kama ni uovu, Mungu msaidie aishi maisha ya haki. Kama imani yake imepungua, Mungu kamsaidie imani yake ikakue. Mungu msaidie katika maisha yake yote. Mipango yote inayopangwa na yule mwovu Ibilisi, mipango ya yule adui katika maisha yetu, tunaenda kuikemea na kuiteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ngome zote za mwovu Ibilisi tunazikemea, tunaziketeza, tunaziapisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ende kuwasaidia watu wako jioni ya leo, uende kuwasaidia watu wako mchana wa leo. Yesu, jaze nguvu zako, utujaze nguvu zako, uwajaze nguvu zako. Yesu Kristo, mkono wako uwe juu ya kila mmoja wetu. Yesu Kristo, ukaonekane katikati yetu. Neno hili likae ndani yetu. Neno hili Yesu lituongoze katika maisha yetu. Tunakushukuru Yesu Kristo.
Wataimba kabisa kwa sauti yangu
Asante Yesu Kristo.
watakusanya
Jesus. Tunasema asante Yesu Kristo kwa neno lako jioni ya leo. Tunasema asante kwa neno lako. Tunasema asante kwa sababu tumetumilia. Asante Yesu Kristo kwa kusema nasi. Asante kwa kusema na mioyo yetu. Asante kwa kusema nasi. Asante kwa kusema na sisi Yesu Kristo. Tunakushukuru Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa yote ambayo umetenda. Tunakushukuru kwa yote ambayo umeonekana. Tunakushukuru kwa yote ambayo umetenda katika neno lako. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Tunakushukuru Yesu Kristo. Tusaidie tusimame katika hizi silaha zako. Yesu, tusaidie tusimame katika silaha zako. Tujitoe tukutumikie wewe katika maisha yetu. Kama jinsi ambavyo tulivyotoa fedha zetu kukutumikia, kama jinsi tulivyotoa siku zetu kukutumikia. Yesu, tusaidie na sehemu zingine ambazo tumeanguka, ambazo hatujakaa vizuri. Yesu, tusaidie zikae, ukweli ukae mwingi ndani yetu, maisha ya haki yakae mwingi ndani yetu. Yesu Kristo, imani yetu iendelee kukua. Yesu Kristo, tusaidie katika maombi, tusaidie katika neno lako, tuongoze Yesu Kristo. Ngome zote za mwovu Ibilisi tunaziapisha na kuzikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo, tunaenda mbele zako, tunakushukuru kwa jioni ya leo, tunakushukuru kwa mchana wa leo. Umetuonekania, umetupigania e Bwana. Wengi walitamani, wengi walitamani, wengi walitamani kupata neno hili. Ibilisi aliwakimbiza wasisikie neno lako, lakini sisi ambao Bwana umetuvuta, umetusaidia tufike mahali hapa tusikie neno lako, na kweli tumesikia kutoka kwako, kweli tumesikia kutoka kwako, tumesikia neno lako, tumesikia maneno yako. Yesu, tusaidie, neno lako likae ndani yetu, neno lako likae kwa wingi ndani yetu, neno lako likae kwa wingi ndani yetu. Ibilisi anapoona neno limekaa kwa wingi ndani yetu, anapofanya ni kuja kutaka kuondoa neno ambalo umeliweka ndani yetu. Na sisi e Bwana tumeamua kwamba tutakutumikia wewe katika hali yoyote. Hivyo tunaenda kukemea Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen. Shangilia kwa vigelegele.
Na Bwana akubariki na bariki neno lake.